Habari ya leo rafiki yangu mpendwa, naitwa Mwalimu Helman John, ni mwandishi wa vitabu, mshauri katika eneo la mahusiano, lakini pia ni mzungumzaji mhamasishaji. Karibu kwenye somo letu la leo ambapo leo nitazungumza na wewe kuhusiana na ukweli kwamba sio kila mtu ambaye anakwambia anakupenda kwamba ana upendo wa dhati kwako. Inawezekana hauamini sentensi hii, lakini ni jambo ambalo limekuwa likitokea sana na limezalisha maumivu makubwa sana katika maisha ya watu. Kuna watu ambao waliambiwa kwamba wanapendwa na baada ya kuambiwa wakafungua mioyo yao na kuwapokea watu, lakini baadaye walikuja kuumizwa kwa kuachwa katika mazingira ambayo hawakutarajia kabisa kama ingeweza kutokea. Leo nataka nikushirikishe mambo matano ambayo kama ukiyazingatia yanaweza kukusaidia kabisa kuepuka matatizo ambayo ungeweza kuyapata kwa kumpokea mtu ambaye alikwambia kwamba anakupenda lakini kumbe akawa hana upendo wa dhati kwako wewe. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo unatakiwa uyaangalie. Kama ukiyaona kwa mtu aliyekuambia kwamba anakupenda, hiyo itosha kukujulisha kwamba huyu mtu hana upendo wa dhati kwenye maisha yako. Na kama usipoyaona, basi ikuaminishe kwamba huyu mtu ambaye amekuja kwenye maisha yako ana upendo wa dhati na yuko tayari kwenda na wewe mbali. Sasa jambo la kwanza ambalo utaliona kwa mtu ambaye hana upendo wa dhati anapokuja kwako, yeye atataka kujitosheleza tu, kwamba ajenda yake kubwa kwenye yale mahusiano ambayo ataanzisha na wewe itakuwa ni yale mahitaji yake yeye. Na yale mahitaji yake yanaweza kawa ni mahitaji yake ya kihisia, labda anaweza kawa anahitaji kupata fedha, pengine amekuona wewe una fedha nyingi, lakini pia anaweza kawa anahitaji kupata msaada fulani. Na ndio maana mimi nimekuwa nikiwaambia watu kwamba huwa sio sawa kuanzisha mahusiano na mtu kwa sababu umegundua kwamba ana udhaifu fulani ambao wewe unataka umsaidie au yeye anataka umsaidie. Hicho sio kigezo kizuri cha kuanzisha mahusiano. Mahusiano mazuri yanaweza kwenda mbali ni yale ambayo yanaanzishwa kwa msingi wa upendo wa dhati. Jambo la pili ambalo utaliona kwa mtu ambaye hana upendo wa dhati anapokuja kwenye maisha yako ni kwamba ataonekana kukupenda kwa dhati kabla hajapata kile kitu ambacho anatamani kukipata kutoka kwako. Ni kwamba mtu ambaye hana upendo wa dhati atasukumwa na vitu kuja kwenye maisha yako, na upendo ambao unakuwa umemsukuma kitaalamu huwa tunauita ni upendo wa eros, upendo wa tamaa. Kwa hiyo atakuwa anatamani kitu fulani. Kwa hiyo utakapoona kwamba mtu anaonyesha kukupenda kwa dhati kabla hajapata kile kitu ambacho imekuwa ni ajenda yake kubwa, hiyo pia nayo inatosha kuonyesha kwamba huyu mtu hana upendo wa dhati, lakini kuna kitu fulani zaidi ambacho anakitamani kutoka kwako, na hicho ndicho kinachotengeneza upendo ndani yake. Na ule huwa sio upendo kabisa, ila huwa ni tamaa. Jambo la tatu ambalo utaliona kwa mtu ambaye anaonyesha kukupenda wewe, lakini akiwa ndani yake hana upendo wa dhati ni kwamba ataonekana kuwajibika sana kwako kabla hajapata kile kitu ambacho anakipenda. Hili ni jambo la tatu. Inawezekana lile la kwanza lisiwepo au lile la pili lisiwepo, lakini hili la tatu ndilo likajitokeza kwa kiasi kikubwa sana. Akaonekana kuwajibika sana sana sana, akawa anawajibika kwako, lakini akishapata kile kitu ambacho anakitamani ikawa tofauti. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo unaweza kuliona kwa mtu ambaye hana upendo wa dhati lakini amekuja kwenye maisha yako akaja na sentensi ya kwamba anakupenda ni kwamba ataonekana kuwajibika sana kwenye maisha yako kabla hajapata kile kitu ambacho anatamani kukipata kutoka kwako. Na hapa popote utakapotaka kwenda naye atakuwa tayari kwenda na wewe, lakini pia chochote ambacho utataka akupatie atakupatia katika kile kipindi ambacho atakuwa hajapata kile kitu ambacho anatamani kukipata kutoka kwako. Na jambo la nne ambalo unaweza kuliona kwa mtu ambaye amekwambia kwamba anakupenda lakini ndani yake hakuna upendo wa dhati ni kwamba hata usipomshirikisha mipango yako hatajali kabisa. Inawezekana akakwambia kwamba anakupenda lakini akawa hana habari kabisa kuhusiana na ile mipango yako. Yaani wewe hakuulizi kwamba una mipango gani ya kimaendeleo kwa upande wako wewe. Sasa ukiona mambo kama hayo kwa mtu ambaye amekwambia kwamba anakupenda, akawa hakuulizi kabisa kwamba ni kitu gani ambacho umepanga kukifanya, hakuulizi kabisa kwa habari ya ubaadaye wako. Unajua huyu mtu amekwambia kwamba anakupenda, lakini ukweli ni kwamba bado hana upendo wa dhati kwako, kwa sababu mtu ambaye anakupenda na yuko tayari kwenda mbali na wewe, lazima kuna wakati atataka kujua kwamba wewe una future yako ikoje. Ni jambo la tano ambalo unaweza kuliona kwa mtu ambaye hana upendo wa dhati kwenye maisha yako anapokuja ni kwamba akishapata kile kitu ambacho alikuwa anakitamani kila siku, ataanza kupunguza muda na wewe.
Na hapa hutakiwi kuendelea kuumia na kuendelea kulazimisha mahusiano yaendelee ukishagundua jambo hili, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao mpaka leo tunapozungumza wanaishi kwenye vidonda na maumivu makubwa sana ambayo yalitokana na mahusiano walioyaanzisha na wakayaanzisha vibaya. Inawezekana labda alikuwa anataka umnunulie gari na tayari umekwisha kumnunulia, ataanza kupunguza muda na wewe. Lakini inawezekana alikuwa anataka umjengee nyumba labda na umekwisha kumjengea nyumba yake, sasa akaanza kupunguza muda na wewe. Hiyo itoshe kabisa kujulisha kwamba huyu mtu hakuwa ananipenda mimi, lakini the motive behind ilikuwa ni kitu fulani ambacho alikuwa anakitamani kutoka kwangu. Sasa hayo ni mambo matano ambayo ukiona mojawapo au mawili hata matatu kwa mtu ambaye amekwambia kwamba anakupenda, itoshe kabisa kujulisha kwamba huyu mtu hana upendo wa dhati kwangu, lakini kuna kitu zaidi ya upendo ambacho kimemfanya aweze kuja kwenye maisha yangu. Na ningependa sana uweze kusubscribe kwenye channel yangu hii ili uweze kupata maarifa zaidi ambayo yanaweza kusaidia kupiga hatua kubwa zaidi kwenye maisha yako. Asante sana rafiki yangu. Karibu tuendelee kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.